Kwanza nataka nizungumze juu ya uongozi wetu. Uongozi huu wa Tanzania umeanza toka enzi za mababu zetu hao mababu hao wakasema sasa tuweze kujenga uongozi wetu. Sasa vijana lazima mjue hilo kwamba Tanzania hii lazima tuweze kusongeza mbele ili tuweze kufika mafanikio. Lazima mjue hilo. Tungeweza kuwakabidhi uongozi, lakini sasa kweli wa Tanzania wenzangu hawa hatujawapima sawasawa kwamba wanaweza kutawala. Wanazungumza Ikulu, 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 lakini kuna biashara gani Ikulu? Wanasema tufanye majaribio, tufanye majaribio ya kuwapa uongozi wetu, tufanye majaribio waweze kufanya majaribio nchi hii ya Tanzania. Sasa nchi haipewi kwa majaribio hata kidogo, hata kidogo. Lazima mjue hilo. Tungeweza kuwapa Musoma wa ujaribu au Bariadi pale, mji mkubwa kabisa Bariadi, wa ujaribu kwa majaribio, au Dar es Salaam, mji mkubwa kabisa, mji mkubwa kabisa Dar es Salaam, tuwe tuseme sasa wajaribu Chadema, wajaribu majaribio nchi nzima. Watanzania wakitusikia, dunia ikisikia dunia kwamba tunafanya majaribio na nchi, Watanzania watasema Watanzania wamepewa amani, wamelewa nayo, wamechoka nayo. Hatuwezi kufanya hivyo hata kidogo, hata kidogo. Lazima mjue hilo kwamba Tanzania hii itaendelea kusonga mbele na CCM ndio chama chenyewe ambacho kitaweza kutawala mpaka mbele mpaka mwisho tuweze kufikisha. Lazima hivyo hata kidogo, hata kidogo. Hatuwezi kufanya hivyo. Lazima ifike mahala tunasema sasa viongozi wanachama wameungana, imekuwa chama kimoja. Na niwaambie tu kwamba chama hiki, hivi vyama vilikuwa vingi sana, vingi, ni vingi mno, wapungue, wapungue. Na uchaguzi huu utawasaidia kupungua, watapungua wote kwa sababu watakosa sera, watakosa uongozi bora, watapungua wote kabisa kabisa, lazima wapungue. Ni wengi mno, watapungua. Sasa ni washauri tu, nikiwashauri wanasema nawaonea. Sasa nazungumza kweli kwamba wapungue, wapungue, wapungue. Wengine ukiwapa ruzuku yao huwaoni tena, wanaondoka, wanalizika na ruzuku yao. Sasa lazima ifike pahala tuwaachie CCM waweze kutawala madaraka yetu ili tuzidi kusonga mbele. Baada ya kuzungumza haya sasa niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana.
Tumejitahidi kadri tuwezavyo kutumbua majipu. Kama mnavyojua ndugu zangu, kazi ya kutumbua majipu sio ya mchezo. Nimetumbua majipu mpaka mengine yananitumbukia usoni, lakini navumilia hivyo hivyo. Ndugu zangu, nchi hii imechezewa vya kutosha. Watu wengine walikuwa wanajilimbikizia mpaka mishahara mitano mitano, lakini tumeshawaswaga wote. Hata kama wakizungumza, sisi tunasonga mbele. CCM oye! CCM safi!
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.